Mchezo wa KMC na Dar es Salaam Yanga Afrika katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza ulimalizika huku Yanga wakiibuka washindi wa goli 2-1 baada ya goli la penati walilolipata Yanga lililoibua maswali mengi na mizozo baina ya wachezaji, lakini pia hata wachambuzi mbalimbali wa soka nchini Tanzania wamekuwa wakichambua kutokana na penati ile, wengine wakidai ya kwamba ile sio penati, lakini wengine wakidai ya kwamba ile ni penati halali. Lawama zimekwenda kwa mareferees, bado inaonekana hawana ubora ambao unastahili wao kuchezesha ligi kuu Tanzania bara. Lakini hapa tunaye mchambuzi Oscar Oscar, kwa upande wake ameuangalia mchezo. Kwa upande wake, je, anasemaje? Ile ni penati halali au referee ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu?
Namna ambavyo wachezaji waligusana haukuwa mgusano wenye madhambi, ulikuwa ni mgusano kwa sababu ya nature ya mchezo, kwamba this is a physical contact game, lazima wachezaji watagusana. Kwa hiyo kwangu mimi shida kubwa ya mwamuzi ilikuwa ni kwenye kutafsiri. Si kila mgusano kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni faulo, na ndio maana yeye alitreat kama faulo akaweza kutoa kadi ya njano na penalty ambayo aliwa offer Young Africans.
Ni faulu eh. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ni penalty ambayo Yanga hawakustahili kuipata kwenye mchezo ule. Lakini yako jemedari baadhi ya matukio ambayo kimtazamo wakati mwingine hayahitaji kujitokeza mara tatu. Kwa mfano, limewahi kufungwa goli hapa uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Mpira umeingia ndani ya nyavu, mwamuzi kasema kona.
Ah, ile la kona.
Yaani hii sidhani kama ni issue ambayo unahitaji itokee mara tatu kusema huyu mtu ana tatizo. Yaani mpira ambao umeingia ndani ni goli. Yeye anasema hii ni kona.
Yeye akasema kona.
Huyu mtu tunahitaji afanye mara tatu.
Lakini hatuwezi kuacha kuzungumza.
Unfortunately hatuwezi kuacha kuzungumza, na kwa bahati mbaya zaidi haya maamuzi au maamuzi ya aina hii hayawezi kuacha kutokea. Na ndio maana mimi niliwahi kuzungumza kwamba wakati mwingine labda mashabiki wa adjust mindset zao kwa maana ya kujiandaa kushuhudia matukio kama hayo. Yaani ukienda kuangalia mechi vile vile ambavyo una matarajio na imani na timu yako kwamba itapata ushindi, ndio vile vile uwe na imani kwamba mwamuzi anaweza akazua lolote. Mashabiki wanakuwa wanasahau hata mapungufu au labda ubora wa timu zao kwa sababu ya maamuzi ya marefa.
Ya waamuzi.
Kwa mfano ukiangalia Simba walicheza na Prisons. Ni mechi ambayo refa aliwauma, lakini katika hali ya kawaida attitude za mashabiki wa Simba zinaweza zikawalaumu wachezaji wao wenyewe labda kwa kukosa, kwa kushindwa kupata ushindi kuliko kumlaumu mwamuzi, kwa sababu unaweza ukapewa penalty na penalty usipate. Kwa hiyo malalamiko kwamba sisi hatujashinda kwa sababu hatukupewa penalty fulani au hatukupewa penalty fulani mara nyingi yako irrelevant, lakini haimaanishi kwamba usipewe hiyo penalty, hasa kama kulikuwa na foul kweli.
Yeah.
Kwa hiyo jemedari, hili tulitazame kwenye engo ipi? Hawajui wanafanya kusudi hili la waamuzi, hawajui wanafanya kusudi au ndio utashi au ndio ubinadamu.
Au ndio binadamu, binadamu.
Yaani unajua mpaka vinachosha.
Na tukio lenyewe unajua hata wao kwenye kanuni ya 40 udhibiti wa waamuzi pia wameainisha kuna makosa ambayo yani yatakuwa amefanya mtu akibainika kufanya hivi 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 hivi. Makosa yako mengi tu yameelezwa na yote kuyajua kwa wakati mmoja kwamba inawezekana hili ni la bahati mbaya, hili ni la makusudi, hili ni la kutengenezwa kwa maana mtu amechukua rushwa. Imezungumzwa mpaka rushwa humo. Inajulikana vipi aidha kwa mtu kupatikana taarifa za kwamba umepewa au kuonekana pale kiwanjani mambo yanavyokwenda. Mara nyingine sasa kibinadamu unaweza kupata tabu, unaweza kupata wakati mgumu kidogo kuona je, hivi ni kweli kabisa mwalimu ameshindwa kuamini, mwamuzi ameshindwa kutafsiri namna walivyogusana wachezaji kwamba ule ni mgusano wa kawaida.
Ndio.
Wai akitoka pale anafanya matukio, ana rule matukio mengine katika hali ya kawaida. Kwa mfano mtu anakuja kubainika kwamba ameshindwa kutafsiri sheria, anapoitafsiri jambo moja mara tatu kiwanjani akiwa analikosea, ndipo kamishna sasa anasema huyu mwamuzi anashindwa kutafsiri hii sheria. Kwa mfano kama huo mgongano aliosema Oscar, akiutafsiri vibaya kama ule akatoa penalty, akatoa penalty nyingine vile vile ya design ile ile, akarudi vile vile tena jambo jingine, then referee assessor au match commissioner anasema inawezekana mwamuzi sheria hii haifanyi nini, haijui, ameshindwa kuitafsiri,
Haijui.
Tafsiri.
sio? Lakini kama sasa hivi anarudi vingine alafu baadaye anarudi kwenye mstari Akaendelea wala hana tabu, anarudi kwenye mstari, then wewe pia unaanza kupata wasiwasi kwamba inawezekana pia mwamuzi pale alikuwa biased, sasa hivi ameamua kutengeneza jambo lake liwe kama kawaida. Ndipo sasa tunapoanza kujadiliana kwamba hapana, unajua hapa mwamuzi alifanya makusudi, hapa mbona hapa bila kurekebishwa amerudi kwenye mstari.